Karibu mtazamaji kwenye channel hii ya mahusiano ya kimapenzi, na kukaribisha mtazamaji ambaye umejiunga hivi karibuni kwenye channel hii, na nakualika vile vile uambie marafiki zako juu ya channel hii. Na siku hii ya leo nakuletea mada inayosema utamu wa mchepuko na majanga yake. Utamu wa mchepuko na majanga yake. Hii ni mada ambayo nakuletea siku ya leo. Nilikuwa nimeiahidi hapo mbele, lakini nimeona nilete siku hii ya leo. Ni kwamba mahusiano ya kimapenzi yanapoanza, yanaanza na utamu mkubwa sana. Kwenye saikolojia kitu hicho nakiita infatuation. Infatuation, yani mawazo yako yote yako kwa huyu mtu, tamaa yako yote iko kwa huyu mtu, unamtamani kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hali kama hiyo ya kitu kipya inaleta msisimko ndani ya nafsi yako, unaona utapata utamu mwingi sana ukiwa na huyu mpenzi mpya. Sasa kuna kichocheo ambacho kinatibuliwa unapokuwa umemuona mpenzi mpya, dada ambaye amekuvutia aidha kwa makalio yake au kwa mapaja yake au kwa miguu yake au kwa nywele zake au kwa jinsi anavyotembea au kwa jinsi anavyoongea au kwa elimu yake au kwa fedha alizonazo. Yote hayo yanachochea kichocheo kinachoitwa dopamine, kinafanya kazi, kinakusisimua kiasi kikubwa sana. Yaani unaona kumkosa huyu mtu kwako ni hasara kubwa sana. Sasa utamu huo wa kihisia unapokuja hauna tofauti kabisa na mlevi anaelewa vidonge vya kulevya, zile dawa za kulevya ni vidonge ambavyo vina nguvu sana, zinasababisha mtu asahau mambo yote ya muhimu, analiangalia lile moja tu. Sasa kuna utamu wake katika mchepuko ambao unafanana kabisa na pale mlipokuwa mmeanza mahusiano na mpenzi anayekusaliti. Kwa hiyo utamu ule wa mwanzo anaukumbuka kwenye akili yake, kumbukumbu imewekwa utamu kwamba ule uhusiano ukoje. Kwa hiyo ule utamu upo na kumbukumbu yake imewekwa, lakini kutokana na uhusiano wenu baada ya siku mbili au tatu au nne au tano, tayari kuna makosa fulani ambayo yametokea kati yenu, kuna mapungufu fulani ambayo yameonekana kati yenu. Kwa hiyo unajikuta ule utamu ambao umerekodiwa haupatikani kama pale mwanzoni. Sasa yale makosa madogo madogo, tofauti zinazoonekana na mambo mengine ambayo of course yanachangia mtu kidogo aumie, ahuzunike, akose raha, yale yanachangia kupunguza kumbukumbu ya utamu ulionao. Na kumbukumbu hii ya utamu ulionao unapopungua, ndio nafasi ya mwanaume huyu au mwanamke huyu kutafuta mtu mpya atakayeweza kuleta utamu ule ule mlioanza nao. Anaanza kuwa na nguvu ya kuweza kumnasa huyu mpenzi wako. Kwa hiyo lazima ukumbuke kwamba ni muhimu sana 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 uweze kuangalia utamu ulioanza nao na jinsi gani utafanya bidii za makusudi kurudisha utamu kama huo. Ni jambo la msingi sana. Kwa sababu gani? Mtu anapoanza mchepuko anapata hisia, anamfuatilia mtu. Au kama ni mwanamke anafuatiliwa zile message wanapokuwa wanachati, kuna msisimko fulani unauona kwenye moyo wake. Kwa hiyo ule msisimko, huyu ni mwanamke anatongozwa, lakini kutokana na picha alionayo ya huyu mwanaume mpya au ya mpenzi mpya, inamtibulia hormones hii ya dopamine, inapata msisimko, anatamani kumvulia chupi huyu mtu. Sasa kwa sababu kuna ile aibu, nikimkubali haraka atanidharau, nikubali haraka. Kwa hiyo anaweza kumchelewesha, lakini anajua anachokitafuta ni nini. Kwa hiyo basi utamu wa mchepuko mpya ni kwamba unatibua hisia nzito za utamu ambazo huyu mtu anazihitaji ili aweze kujiona kwamba kuishi kuna raha. Sasa katika mazingira kama hayo basi huyu mtu ule utamu anaendelea kufuatilia. Sasa akishampata mpenzi huyu mpya, wakaanzisha mahusiano, kaanza kuvuliana na nguo na kuanza kupandana pandana, hali kama hiyo inamvuta akili yake, inamwaza huyu sana. Kwa nini akili ya mtu ambaye anachepuka anajikuta anamuwaza yule mchepuko kwa muda mrefu sana kuliko mke wake, kuliko mume wake? Kwa nini? Ni kwa sababu huyu mchepuko wanapokuwa naye pamoja, wanapopandana pandana na kuvuliana nguo na kupandana pandana na kulambana lambana na kunyonyana nyonyana, ule utamu ndio unaokumbukwa zaidi. Kwa sababu gani? Wanatumia muda mfupi kukaa pamoja, wako chumbani wamejifungia gesti. Sawa, kama ni kukaa pamoja ni masaa matatu au mawili manne, sawa, lakini muda mfupi sana. Sasa ule muda mfupi wanaotumia pamoja kupandana pandana na kulambana lambana ni muda ambao kamwe wazo la makosa yake yule mchepuko halipo, hawazi madhaifu yake, hawazi mapungufu yake, hawazi kabisa. Kwa hiyo basi inakuwa ni free Flow, yani ni mtiririko ambao hauna kizuizi wa raha. Nimekutana na kesi za wanaume wengi sana, wengi toka nimeanza kliniki yangu ya afya ya mapenzi 2006 mpaka leo. Wanaume wengi wanasema kwamba kwa nini kwa mke wangu naishia goli moja tu, nikienda nje ya ndoa magoli matatu au manne ni ya kufikia tu. Ni kwa sababu ya hii inaitwa huu mtiririko usiokuwa na kipingamizi chochote wa hisia ndani yake. Ni kwamba unapokuwa na madhaifu unayofahamu ya mke wako au ya mume wako, madhaifu ambayo yako ndani ya moyo wako, yale yanakuwa ni vipingamizi vya mtiririko wa hisia kati yako na mpenzi wako. Kwa hiyo utajikuta mahali fulani ukuta mtu hana uchangamfu na wewe. Nakutana na kesi nyingi, ndugu mtazamaji wa channel hii, za watu ambao wamechepuka, wanawake kwa wanaume. Mwanamke amekuja ofisini kwangu na mume wake, mwanaume anasema kwamba mke wangu ananinyima tendo la ndoa. Namwambia mwanaume toka nje, niongee na mwanamke peke yake. Naongea na mwanamke peke yake. Mwanamke anasema nina mchepuko. Ananiambia, anasema nina mchepuko. Kwa hiyo ninapomwita mume wake simwambii juu kwamba huyu ana mchepuko, namwambia makosa anayofanya huyu mwanaume mpaka huyu mwanamke anakosa raha na anaipata raha kwa mchepuko. Hizo kesi nimekutana nazo. Watu na heshima zao na umri mkubwa na ndoa zao za muda mrefu, lakini wamefikia mahali pagumu. Sasa hali ile ya kukosekana kwa mtiririko usiokuwa na kizuizi wa kihisia unamfanya huyu mtu amwone kwamba yani kumkosa huyu mtu ni kitu ambacho ni kibaya sana. Kwa hiyo mtu anakuwa tayari kuingia gharama kubwa sana kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa na huyu mtu. Mpaka mtu anamjengea mtu nyumba sio kitu kidogo. Mpaka mtu anamnunulia gari mtu sio kitu kidogo. Mpaka mtu anatamani kuvunja ndoa yake sio kitu kidogo. Ndoa yake ameingia gharama ya harusi, ya mahari, ya kutunza watoto, lakini hata watoto anawasahau, anavunja ndoa. Kwa nini? Ni kwa sababu gani? Kuna kitu kimeingia ndani yake kama vile ulevi, akili yake haifanyi kazi sawa sawa. Kuna utamu wa hali ya juu sana kwenye mchepuko. Usipotumia akili yako utakufikisha mahali pabaya sana. Naandaa mada nyingine na kualika ndugu mtazamaji, wewe jiunge, jisajili kwenye channel hii. Naandaa mada nyingine sababu aina za michepuko zinazovunja ndoa. Kwa hiyo usiondoke kwenye channel hii, endelea na waambie marafiki zako. Na naendelea na mada hii nikitaka kueleza kwamba ni jinsi gani wewe ambaye unachepuka unaweza ukajitahidi sana kuvunja mchepuko. Sasa hatari iliyopo ni hivi, ni kwamba mara nyingi asilimia kubwa ya michepuko inafikia mahali fulani inaisha. Aidha amepata mchepuko mpya au amejutia uzinzi wake, ameamua abakie njia kuu na mke wake au na mume wake. Hiyo hali ipo. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja yuko Moshi, ni mwanasheria, kwa jina anaitwa Winnie. Anakuwa ananiambiaje? Asema kuna watu ambao wanachepuka, alafu baadaye mwenyewe kutokana na mapenzi unayompa anajisikia vibaya rohoni mwake, anarudi pole pole, wewe hujui kama alichepuka, lakini amerudi yeye mwenyewe. Asema wala huwezi ukajua kwamba alichepuka, anarudi mwenyewe kutokana na vitu ambavyo unamfanyia vinarudisha ule mtiririko wa hisia. Kwa hiyo basi, kama nilivyozungumza, michepuko mingi haidumu, lakini kuna michepuko ambayo inakaa hata miaka 8 hata 10 mpaka watu wanazaa nje ya ndoa. Sawa? Wengine wakina mama wanatiwa mimba na wanaume wengine, lakini yule mtoto anapewa jina la huyu mume wake, lakini ile mimba ni ya mwanaume tofauti na yule aliye naye, lakini mtoto anaonekana ni wa baba huyu. Sasa hizo kesi zipo. Sawa? Sasa na wewe mtazamaji unajua hizo kesi zipo. Sasa ninapozungumza ni kwamba kama mwanadamu, hali ya kujaribiwa kuchepuka huikwepi, itakuja tu. Hali ya kujaribiwa kuchepuka itakuja tu kwako, usipende usipende. Watu wanakutana makazini, wanakutana kwenye sherehe, wanakutana kwenye mabasi, wanakutana kwenye Facebook, wanakutana kwenye Instagram, watu wanakutana watu mbali mbali. Kwa hiyo ni jinsi gani watu wawili walio kwenye mahusiano ya mapenzi watadumisha ule mtiririko wa kihisia zenye utamu? Hilo ni jambo la msingi sana kuliangalia. Sasa huwezi ukakwepa mpenzi wako kujaribiwa kuchepuka, hiyo ipo. Lakini ninachozungumza ni kwamba ni jinsi gani wewe na mpenzi wako mnadumisha ule mtiririko wa utamu kati yenu nyinyi wawili katika maeneo mbalimbali ya mahusiano na katika maeneo ya tendo la ndoa vile vile. Sasa ni hivi, kuna watu ambao wamemfumania mpenzi wake na meseji za mchepuko zinazothibitisha kabisa kwamba huyu mtu amechepuka. Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu au ya nne, hali kama hiyo ipo. Sasa kwa watu ambao wameshakutana na mwanaume ambaye amechepuka au mwanamke ambaye amechepuka, haya ni ya kuzingatia sana sana.
Iwapo unaona kwamba mpenzi wako amekusaliti, sawa, na akakuomba radhi, amekiri, amekwambia bwana, samahani, sitarudia, na kushauri sana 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 usifanye haraka kuambia ndugu zako, marafiki zako juu ya uchepukaji wa huyu mkeo au mumeo. Usifanye haraka. Ukifanya haraka, hatari iliyopo ni kwamba utakapoamua kuendelea na mahusiano na huyu mtu, wale watakuanza kukulani. Kwa nini unaendelea na mzinzi? Kwa nini unaendelea kuwa na huyu mtu? Watakulani. Kwa hiyo usifanye haraka kuvunja uhusiano baada ya kugundua mkeo au mume wako anachepuka. Nimeshakutana na message nyingi na watu wengi ambao walivunja ndoa haraka haraka, walivunja mahusiano haraka haraka, lakini baadaye wanajuta. Ya hivi karibuni imetokea Mpanda. Sawa, ni dada ambaye alimfumania mume wake akavunja ndoa, lakini sasa hivi kwa sababu bado ana hisia naye, anatamani arudiane naye, lakini anaomba nimsaidie, wafanye nini warudiane, waishi pamoja. Kwa hiyo la kwanza, unapokuta kwamba umesalitiwa, usiwe na haraka ya kuambia ndugu au marafiki. Kaa, anza kuchekecha, ongea na mpenzi wako. Hilo ni la kwanza. La pili, kwa yule ambaye amechepuka, yule mkosaji, ni muhimu sana sana ujue umesababisha kidonda kikubwa sana ndani ya moyo wa mpenzi wako, na uponyaji wa kidonda kile katika moyo wa mpenzi wako utachukua muda, sio chini ya mwaka. Kwa hiyo kuna hali fulani ya penzi lake kwako kubadilika. Kwa hiyo usianze kumuona kwamba kwa sababu amekuwa mtu wa hasira hasira, amekuwa na wivu kupita kiasi, kila saa anataka apikue simu yako. Usione kwamba ni kero, tambua ni moja kati ya sehemu ya yeye kuweza kupona nafsi yake. Kwa hiyo usiwe mkali. Lakini lingine ambalo lipo, lazima ujitahidi kuonyesha uchangamfu wa kutosha ambao mlianza nao. Tafuta njia mbalimbali za kurudisha msisimko mlioanza nao. Kwa hiyo wewe uliyechepuka una kazi kubwa ya kumsaidia mpenzi wako akuamini kwamba sasa umerudi kweli kweli na huna mpango wa kuchepuka tena. Lingine, kuna michepuko ambayo unapata shida kuacha. Una mchepuko kweli, umegunduliwa kwamba mchepuko, lakini kuachana na yule mchepuko hutaki. Aidha anaweza kuwa ni mpenzi wa zamani au vipi, unapata shida kuachana na mpenzi wa zamani. Napenda nikwambie njia hii ni sahihi kabisa. Jitahidi sana kumkwepa huyu mtu katika njia zozote zile. Vunja daraja kati yako na yeye, kata mawasiliano na yeye na mueleze wazi. Sawa, mueleze wazi. Hiyo ni jambo la msingi sana sana. Nazungumza kitu ambacho nakuambia mimi mwenyewe. Mke wangu alipokuwa mjamzito, ilipofika mwezi wa 8 akaniambia hana hamu ya tendo la ndoa tena, hajisikii vizuri na manesi sijui atacheka atakuwa na uchafu mwingi na nini. Sikutaka kubishana naye, japokuwa kiutaalamu nafahamu kwamba unaweza kufanya tendo la ndoa na mjamzito mpaka mwezi wa 9, lakini sikutaka kubishana naye. Nikaacha kushirikiana tendo la ndoa mwezi wa 8 mpaka anajifungua, na kwa bahati mbaya akajifungua kwa upasuaji. Sawa? Akajifungua upasuaji. Kwa hiyo kuna miezi miwili ya kukaa bila kushirikiana tendo la ndoa. Nimekutana na majaribu mengi sana, mengi ambayo ningeweza kusema kwamba sasa hivi hapa ndo mahali pa kupumzika, sababu mke wangu hanipati ninachotaka, lakini nimeweza kushinda. Kwa nini? Lazima ubadilishe mtazamo wako juu ya tendo hilo la ndoa kwamba aha, hivi ninachokitafuta kwa nini? Mke wangu si atapona, si yupo, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo au mke wako amesafiri au ameenda masomoni, ningependa kukwambia ni muhimu katika akili yako uanze kupiga vita uzinzi. Kwa sababu gani? Unaweza ukaingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na mtu mwingine alafu ukapata shida kuachana na yule mtu. Sasa hilo jambo, kwa hiyo lazima umkwepe, lazima ujikatishe tamaa wewe mwenyewe. Usiposhindwa hivyo, unaweka uhusiano wako mahali hapa hatari. Kwa sababu unaweza ukasamehewa mara ya kwanza, mara ya pili, mwenzio akashindwa kuona, kaona no. Amekuja dada mmoja juzi ofisini kwangu, alifumania message za kimapenzi kwa mchumba wake wakati ndoa imebakiza mwezi mmoja kufungwa. Huwezi kuamini, huyu mwanaume alilia, alilia kwa machozi. Sawa? Wameingia ndani ya ndoa, mwanaume ndio ameongeza uchepukaji wa hali ya juu sana. Sasa umekuwa wa waziwazi kabisa. Lakini kuachana na huyu mwanamke hataki. Unaweza kuona jinsi gani huyu mama ameweka mahali pagumu. Amekuja ofisini kwangu ananiambia, dada mzuri tu, mwalimu, ndoa ina miaka miwili tu. Sawa, na miaka miwili. Ananiambia naona mimi sikustahili kuingia kwenye ndoa hii. Yaani tayari ameshakata tamaa. In fact ilikuwa nionana naye leo, ameniambia leo angekuja siku ya 8/8, lakini hakuja sababu anazijua yeye mwenyewe. Nimempa kitabu kimoja kile cha jinsi ya kumnogesha mwanaume. Amekinunua hicho kitabu, nikamwambia kasome, wewe una mapungufu kwenye maeneo ya tendo la ndoa, vitu gani vya kumnogesha mwanaume wakati wa tendo la ndoa vitakusaidia. Nimempa kile kitabu sasa kimemsaidia, ameona kwamba kweli kuna makosa alikuwa anayafanya.
Kwa hiyo hakuja, ilikuwa tukubaliana tuonane leo, na ninapoongea na sasa hivi ni majira ya saa 10, hajaona, hajafika na wala hajanipigia simu. Kwa hiyo najua kwamba kile kitabu kimemuonyesha alikuwa anakosea wapi na anataka ajaribishe mbinu mpya za kumnogesha mwanaume. Lakini lingine ambalo napenda kulizungumza ni muhimu sana sana, jitahidi sana kuweza kuwa mtu ambaye unamsifia, unamthamini mpenzi wako. Kwa sababu gani? Yule mwanamke anayemchepusha mume wako au yule mwanaume anayemchepusha mke wako au mchumba wako, whatever the case, ni kwamba mara nyingi anaongea madhaifu yako. Yaani mwanamke anayechepuka anaongea madhaifu ya mume wake kwa yule mchepuko, na mwanamume anayechepuka anaongea madhaifu ya mke wake kwa yule mchepuko, ili ahalalishe mchepuko ule kuendelea. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kujenga tabia ya kusifiana hapa na pale. Kwa sababu gani? Mchepuko huwa anasifiwa sana. Yaani mwanamke anayechepuka na mwanaume anamsifia sana mwanaume, na mwanaume anayechepuka na mwanamke anamsifia mara nyingi mwanamke yule anayechepuka naye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapaswa viweke sawa. Endelea kuangalia channel hii, utajifunza mambo mengi sana. Kama nilivyokuahidi mwanzoni kwamba naandaa video inayosema aina za michepuko zinazovunja ndoa. Kama hujajisajili, ndugu mtazamaji, jiunge miongoni mwa mamia ya watu ambao wamejisajili kwenye chaneli hii ili uweze kufaidika na kila video mpya ninayoitoa. Kwa kujisajili kwa kupitia simu, namba yako ya simu, utaweza kupewa taarifa na YouTube kwamba kuna video mpya ina jina, ina mada gani, utaweza kuitazama kwa nafasi yako wewe mwenyewe. Ualike marafiki zako. Ukitaka rafiki yako ajifunze juu ya mahusiano mbalimbali ya kimahusiano ya kimapenzi, kuna mada zaidi ya 100 ziko kwenye channel hii. Kwa hiyo type pale kwenye eneo la kutafuta kwenye YouTube, type jina Paul Mwaipopo, mwambie rafiki yako tafuta channel hii inaitwa Paul Mwaipopo, alafu mchagulie mada, tafuta mada hii aisikilize. Kwa hiyo mnaweza mkafundishana mambo gani ya muhimu katika uhusiano wenu kwa kutumia channel hii. Kwa hiyo waambie marafiki zako, waambie mpenzi wako ili waweze kujifunza mambo ya muhimu katika mahusiano ya kimapenzi. Na wale ambao wana matatizo ya ugonjwa wa ukimwi, ungependa kuolewa na mtu mwenye ukimwi au kuwa mwenye ukimwi mwenzio, of course hiyo huduma naitoa. Kwa hiyo tuwasiliane kwa namba zinazopita pale ili uweze kuunganishwa na mtu ambaye kuna gharama ndogo of course ambayo inapaswa kuitoa. Kwa hiyo hilo of course tutaongea na wewe tutakapokuwa tumewasiliana. Lakini kubwa ningependa kuzungumza vile vile ni kwamba channel hii nimeitoa kwa sababu ya huduma ambayo nimeifanya kuanzia 2006 mpaka sasa hivi. Nimeona watu wengi wana udhaifu wa kimahusiano kimapenzi, na vipindi radio lakini vinarushwa usiku sana kuanzia saa 5 kwenda mbele. Kwa hiyo watu wengi hawafaidiki na mafundisho yangu, lakini kwa wale wachache ambao wanasikiza kwenye redio wamekuwa wanafaidika na vipindi vyangu, wamenipa feedback, nikaona sasa niingie kwenye YouTube ili kunufaisha jamii. Jisajili uweze kuwa mwanachama wa channel hii. Na wale wenye matatizo mengine ya nguvu za kiume kuwahi kumaliza, una kibamia, tafadhali tuwasiliane niweze kukusaidia katika eneo hili. Kwa taarifa yako ni kwamba channel hii inasonga mbele na video zisizopungua 100 hapa. Ukizifuatilia maisha yako yatakuwa kama ya zamani na penzi lako litaongezeka utamu. Mungu akubariki na kutakia maisha mema.